Soka Tanzania Bara, Simba mkiwa mmeshacheza michezo mitano, kipi hasa mna focus nacho kwenye msimu huu, mkitoa sare moja mkishinda minne na msimu mzima kwa ujumla?
Kwanza tumejipanga vizuri toka pre-season, nadhani maandalizi yalikuwa mazuri na kila mtu anajua kwamba msimu huu tunatakiwa tufanye kitu ambacho kipo tofauti na msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita tuliweza kufanya vibaya, tuliweza kushika nafasi ya tatu, lakini msimu huu kila mchezaji anajua kabisa kwamba ana deni na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kwamba matumaini yetu ni kuweza kupata ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo kila mchezaji analijua hilo.
Na kwa upande wa kocha Fadlu Davids, amebadilisha kwa kiasi gani Simba mpaka hivi sasa?
Kocha Fadlu amebadilisha vitu vikubwa sana. Ndio kama unavyoona sasa hivi timu ni tofauti na tulivyokuwa tunacheza last season na sasa hivi. Vitu vingi vimebadilika kwa wachezaji kwa sababu kocha Fadlu ni kocha kijana ambaye kila mchezaji huwa anamwambia bwana wewe una mapungufu haya, au kila mchezaji anamwambia bwana wewe hutopata nafasi hii kwa sababu kuna moja mbili tatu, lakini sio kwamba wewe sio mchezaji mzuri. Inawezekana ukawa mchezaji mzuri lakini nafasi tu kwa muda huu inaweza ikawa ngumu, lakini kikubwa mimi nimekuja hapa tuweze kushinda kitu kwa pamoja na tuwe pamoja, na hata pale mimi pia nitakapokuwa na kukwaza au na kukosea upo wazi kuniuliza kwa kitu chochote kule, be free. Kwa hiyo kocha Fadlu ni kocha ambaye ni kocha tofauti katika makocha ambao mimi wamewahi kunifundisha sana.
DUCHU, umezungumzia kwamba kocha Fadlu ni kocha kijana na wewe ni kijana, lakini pia kikosi chenu kinaundwa na vijana wengi hivi sasa. Ni unajisikia fahari kiasi gani kuona vijana mnafundishwa na kocha kijana, mnakuwa na uhuru kiasi gani kuhakikisha mnafanya vizuri?
Ufahari unajua ni mkubwa, unajua unapofundishwa na mwalimu ambaye anakufanya kama rafiki yake au kama mdogo wake. Ukiangalia ana mafanikio lakini yeye anakuja kama hapa anaanza upya. Kwa hiyo ni kocha ambaye unaweza pia ukamwambia chochote kile ambacho wewe una feel. Unajua sio wachezaji, kuna mwingine ambavyo hachezi, ambavyo hapati nafasi ya kutosha, unajua tumetofautiana, mwingine anaweza anakasirika, unajua, lakini kocha Fadlu yeye yuko open. Bwana mimi mechi hii sitokutumia, nitamtumia mtu fulani. Lakini kuna kocha mwingine wewe anakuta tu upati nafasi ucheze na hana excuse yoyote. Kwa hiyo hicho ni kitu cha tofauti.
Timu yako inaundwa na wachezaji vijana kama walivyotoka kusema hapo mwanzo.
Yeah.
Pengine wachezaji vijana ambayo inatafsiriwa kwamba mna uchu na mafanikio ya kutoa mataji. Pengine kwa wachezaji mmoja mmoja mnapokuwa mazoezini huwa mna pressure kiasi gani kuyaendea hayo mafanikio?
Hapana, si hatuna pressure. Si hatuna pressure kwa sababu mimi ukiniambia nina pressure hapana. Ila mimi tu nina uchu wa mafanikio. Tofautisha kati ya pressure na uchu. Unajua ukiwa na pressure vitu vingi utakuwa unafanya kwa pressure ambayo huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo hatuna pressure, lakini sisi tunajua kwamba tumekuja, hii ni timu kubwa. Simba sio timu ndogo, unajua ni timu kubwa, kila mchezaji pia anatamani kucheza hapa, na ukiwa kama kijana unatakiwa ujitume, upambane, na katika kupambana ndo kama hivyo, malengo ya timu lazima yatimie, kupata ubingwa na kufanya vizuri. Hayo ndo malengo makubwa ya timu.
DUCHU, ni ngumu au rahisi kiasi gani kucheza na wachezaji wa kigeni?
Ni ngumu?
Au rahisi kiasi gani kucheza na wachezaji wa kigeni?
Hapana, hakuna ugumu wowote. Labda ugumu unaweza ikawa ile ni wiki ya kwanza tu kwa sababu hatujafahamiana. Lakini baada hapo kila kitu kinakuwa sawa, tunafahamiana baada hapo. Kwa sababu mpira unajua ni mchezo wa wazi ambao hauhitaji mambo mengi. Unaweza kumwambia tu piga pasi, anaelewa. Na wewe kama ana kitu cha kukwambia anaweza kukwambia.
Benchi la ufundi linasaidiaje kiasi gani kuhakikisha kiwango chako kinakuwa standard?
Kinasaidia kwa asilimia kubwa sana. Kwa mfano kama labda sisi hatupo kwenye huwa tu ambao wachezaji ambao hawapati nafasi huwa tunaendelea kufanya mazoezi kama kawaida. Kwa hata kama wenzetu wanacheza mechi jioni, sisi asubuhi tunafanya mazoezi. Kwa hiyo unaona kwamba mwalimu anakuwa na uhitaji na kila mchezaji.
DUCHU, tumekufuatilia kuanzia ulipoingia Simba, mara kadhaa umekuwa hupati nafasi, lakini ukiwa umepata nafasi umekuwa pia ukifanya vizuri. Ni rahisi ama ni ngumu kiasi gani kuhakikisha unakuwa na standard ile ile hata kama hupati nafasi mara kwa mara?
Mimi nadhani cha kwanza lazima uheshimu kwa ambaye anacheza, hutakiwi kumdhihaki wala hutakiwi kudharau wala hutakiwi kunungunika. Na cha pili unatakiwa ujifunze, kwa sababu sisi ni vijana wadogo sana. Unajua tupo kwenye hii klabu, tunatakiwa tujifunze vitu vingi, kwa sababu ukiangalia mimi ninayecheza naye namba moja ni Shomari Kapombe, amecheza kwa miaka mingi toka mimi niko shule mpaka leo. Na uwezo ukasema Shomari kuna siku kacheza vibaya.
Sijui unaelewa, au unasema leo Shomari kazi. Hapana, Shomari anacheza kwa ubora ule miaka mingi sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sisi kama vijana tunatakiwa tujifunze kwamba muda wangu na mimi utakapofika au mimi mwenyewe nikipata nafasi natakiwa niitumie vizuri, kwa sababu ukiangalia nyuma na mtu kama Shomari ambaye yeye kila akipata mechi yeye kwake ni finali. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinatufunza sisi. Kwa hiyo na mimi kwa upande wangu nikipata nafasi hiyo, na hilo linakuwa la kwanza kwamba hii mechi nimepata leo ni kama finali, kwa sababu najua hakuna mechi nyingine tena.
Baada ya mchezo yeye anapocheza, kuna muda unapata angalau kubadilishana naye mawazo ama na yeye kukushauri, bwana mdogo wangu usijali, hapa ipo siku utapata nafasi hivi na ufanye kama hivi.
Ya, hiyo kwa Shomari ni kitu cha kawaida. Kwa mfano kama ukimaliza mechi anakuambia leo umecheza vizuri, kama umecheza vibaya anakuambia. Hicho ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa Shomari hicho ni kitu simple.
Kila mwalimu anakuwa na mipango yake na namna ya maisha yake. Mwalimu Fadlu Davids, ni kitu gani unakiona kikubwa ni cha tofauti tofauti na walimu waliopita Simba?
Ana utofauti mkubwa, lakini kocha Fadlu yuko serious na yuko, yani yuko serious na unajua kuna mtu anakuwa ana yale malengo yake ambayo amejiwekea yeye kama yeye, unajua, kwa hiyo anataka atimize. Kwa hiyo akiona mtu ambaye anamvurugia yale malengo yake anaona huyu ananierusha. Kwa hiyo kocha Fadlu ni kocha ambaye yuko serious na mipango yake kwamba yeye anataka tuchukue ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA, yani vikombe vyote ambavyo Simba inashiriki mashindano. Kwa hiyo unachukua vipi? Ni kuwa serious, wachezaji kufika mazoezi on time, kufanya mazoezi kwa 100%, kumheshimu kiongozi, mchezaji mwenzako. Yeah.
Duchu, ulicheza mechi dhidi ya Azam FC ukafunga goli la tatu msimu uliopita.
Yeah.
Ulilia. Ile moment ilikuwaje na watu?
Hamna, mimi nadhani hamkuiona vizuri. Mimi sikuweza kulia. Mimi sikulia. Irudie vizuri, sikulia.
Watu walisema kama Duchu alikuwa yani very emotional sana, yani furaha yake ilipitiliza yani.
Hapana, hapana, hapana. Sikulia.
Ilikuwa ni goli la namna gani kwanza? Na furaha yako.
Furaha ilikuwa kubwa kwa sababu ukiangalia nilikuwa sijapata nafasi muda mrefu. Alafu ukiangalia ni mechi tulikuwa tunahitaji tupate matokeo, na ukiangalia kipindi kile timu ilikuwa na matatizo mengi na wachezaji tulikopo wachache.
Yes.
Unajua kama saizi wachezaji unaona hapa kama 30 pia, alafu mnajikuta mnakuwa wachezaji, mnafika mnakuwa wachezaji kama 14 hivi.
Pressure ilikuwa kubwa pia.
Na katika wachezaji 14 mnashangaa wengine wawili tena wameumia, alafu mnaenda kwenye mechi kubwa na Azam. Alafu ukiangalia Azam mnachuana nao katika nafasi ya pili. Kwa hiyo kupata kwangu nafasi na kuweza kuscore goli kusema kweli kupo ni kitu changu cha kumbukumbu sana, kwa sababu kupata nafasi na kuweza kufanya vizuri katika mechi ile ya ni kitu kizuri.
Zinapokuja mechi za kama hivi dabi ya Mzizima, dabi ya Kariakoo tarehe 19 mwezi huu, mnakuwa na pressure au maandalizi pia yanakuwa tofauti na mechi nyingine?
Yeah. Hamna, kwa sababu unajua hapa kila mchezaji hapa kuna wachezaji kama nilivyosema mwanzo ni wadogo, lakini sio wale wachezaji ambao wana pressure na mechi. Hapana. Hatuwezi kuwa na pressure na mechi kusema ukweli. Ila tu tunakuwa na ile hali ya kuitaka mechi kwamba hii mechi lazima tushinde. Hii mechi hii kusema kweli jamani, sio kweli hatuwezi kufungwa na watu mara mbili au mara tatu.
Kwa hiyo na mechi ya Yanga mmejiandaa kwamba hamwezi kufungwa mara mbili au mara tatu kama msimu uliopita.
Ya, hatuwezi kufungwa, ndio maana unaona maandalizi yetu sisi tupo mazoezi asubuhi, asubuhi na jioni. Hiyo yote ni kwenda kujiandaa na mechi. Sio mechi ya Yanga tu, mechi zote zote tunajiandaa.
Duchu, ukiachana ligi kuu, makundi umeona jana na timu ambazo mmepangwa nazo kama wachezaji, baada ya draw ile, labda nyinyi wenyewe mmezungumza vipi na wewe mwenyewe umepokeaje?
Kwanza tunashukuru kwa sababu wakati makundi yanapangwa pia tuliweza kuwa pamoja. Kwa hiyo tuliona wapinzani wetu kwamba, kwa hiyo baada ya kuwaona kuna wengine tunawafahamu, kuna wengine hatuwafahamu. Kwa hiyo makundi yamepangwa jana, kwa hiyo bado tuna muda kidogo wa kuweza kuwafahamu wale ambao hatuwafahamu, kwa sababu ni timu nzuri, hakuna timu mbaya. Kwa hiyo sisi ni wakati wetu wa kuweza kujipanga, kwa kuwa walimu wapo, tuna imani watafanya wenyewe uchambuzi wao na kutuletea yale ambayo tunatakiwa tukuzifahamu katika kutoka kwenye hizo timu.
Mfululizo wa misimu kadhaa, Simba Sports Club wameishia hatua ya robo finali. Tunazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Wengi wanatamani ama mashabiki matarajio yao ni makubwa, ni kuhakikisha angalau msimu huu aidha mnasogea na sio kuishia hapa. Nini hasa malengo yenu kuhakikisha kwamba mnafikia zile target? Hususan umezungumza kwamba asilimia kubwa ya timu yenu sasa hivi ni vijana.
Yeah. Mimi nadhani juzi alisema kwenye mkutano wake mkuu, alisema kwamba kuna kipindi nilikuwa nasema kwamba nataka timu yangu ichukue ubingwa na watu walikuwa wanashangaa. Lakini hicho sisi ndo tunachokiwaza, sisi hatuwazi nusu finali wala robo finali. Sisi tunachokiwaza ni kuchukua ubingwa. Sisi hiyo ndo target yetu kubwa. Kwa hiyo mimi ndo maana hata mwaka jana tulivyokuwa tunaenda Misri, Waandishi wa habari waliniuliza, wewe nyie target yenu ni ipi? Nikawajibu kwamba sisi malengo ya klabu yangu ambayo mimi natoka napewa mkataba pale, ninaambiwa kabisa bwana, malengo ya klabu ni kuchukua makombe, sio kufika nusu finali au robo finali.
DUCHU, swali la mwisho kwenye tuseme Young Africans, nani ni mchezaji mgumu sana kumkaba? Yaani unajua wote ni wachezaji wazuri, lakini nani ni mgumu sana kumkaba? Akishika mpira wewe mwenyewe unapata hofu, asema pale lazima niende nikiwa nimejiandaa.
Chama. Yeah.
Na umecheza naye Yanga huku Simba, kwa nini Chama?
Yeah. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri na kashafanya mambo mengi. Kwa hiyo hata huku pia tulikuwa tunasumbuana sana mazoezini mpaka ngumi nini.
Mazoezini.
Yeah. Kwa sababu pia ni mchezaji mzuri kwa sababu najua tutasumbuana sana kwa mimi. Lakini kwa Yanga ni Chama ndio atakuwa mchezaji mgumu.
Shukrani sana.
Shukrani.
Asante sana.